Lakini mbona umenitoa mlangoni na kuleta huku nyuma ya nyumba? Una shida gani?
Unajua nini Ken? Huko unakoelekea unaenda kuniuzi. Kwani shida ni kuongea na mimi au shida ni kuongea na mimi mlangoni kwangu? Au ulikuwa unataka nikuingize ndani? Yaani ndio kwanza umefika leo nyumbani kwangu, afu unataka nikuingize ndani? Hapana, kwa kweli. Hapa panatosha.
Basi sawa, mimi sitaki nikukwaze. Kikubwa uko sawa, mimi nafurahi. Si uko sawa lakini?
Yeah, mimi niko sawa. Lakini pia ulivyokuja nilikuwa najiandaa, kuna sehemu nataka niende. Kwa tutaonana baadaye. Tutawasiliana.
Siku moja utamka na kitanda kiwe chetu ni baridi, utafuta sauti yangu hewani, lakini nitakuwa mbali na jeraha, nitapenda tena kwa tahadhari, lakini sitafunga mlango wa imani. Umenifundisha thamani ya machozi, sitayapoteza kwa mtu wa kubahatisha. Hey.
Wewe vipi? Maana natoka umekuja naona kama haupo sawa. Una shida gani?
Hamna, mimi niko sawa. Sema kuna vitu vyangu tu vinanichanganya.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Okay. Kama uko sawa basi vizuri. Mwenzangu, jana Rajay alikuja hapa. Nimeongea naye. Yaani tumeongea maneno matamu, maneno mazuri. Aisee, yule mwanaume mimi nampenda. Yaani nampenda, nampenda, nampenda kutoka moyoni. Na sasa hivi alivyorudi sasa kaja kivingine. Na ameniahidi atabadilika, ataacha kila kitu. Yaani kaniahidi vitu vingi sana yani. Tutabadilisha maisha yetu, ikiwezekana mpaka ndoa tutafunga.
Jambo zuri, mimi pia nafurahi. Nafurahi kama mmerudiana, mnaishi kwa amani. Kitu kizuri. Lakini pia kama wewe dadangu una furaha, mimi nahitaji kuwa na furaha. Lazima niwe na furaha pia. Si unajua mimi napenda kuiona furaha yako. Kwa nimefurahi.
Pipi, nakumbuka wewe ndio ulikuja ukanishauri nimsamehe RJ, na siku unakuja ulikuja ni una furaha mwenyewe. Lakini leo unashangaa nakwambia habari njema, tumesameheana, tumerudiana, naona kama wewe unapokea kawaida sana. Uko sawa kweli wewe? Mbona mimi sijakuzoea hivyo?
Lakini mimi si nimekwambia nimefurahi. Samahani dadangu, yani nimefurahi.
Pipi. Hebu naomba niambie mdogo wangu kama kuna shida basi ili nijue labda nimekukosea mahali. Maana sio kawaida yako basi.
Afu dada naye umeshaanza. Afu pia ukiangalia sasa hivi muda umeenda sana. Ngoja mimi nikuache.
Anyway, sawa.
Ufike salama, mimi hata sikusindikizi. Wewe nenda tu, ukifika utaniambia.
Sawa.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu.
Hello.
Hello.
Hi, babe.
Hi.
Uko sawa?
Yeah, niko poa. Nahisi uchovu tu.
Nimekumisi.
I miss you more, baby.
Kweli.
Mm.
Okay. Mimi nimelala usingizi naona kama haupiti, nikaona nikupigie tu simu tuongee, tupige story. Unajua nini kababa? Unajua toka haya masikisiki yapite, yani mi naona kuna kitu tunatakiwa tubadilike. Unajua kuumizana umizana kila siku sio maisha eh? Tunatakiwa tukae chini tutengeneze mustakabali yani mzuri kuhusu mapenzi yetu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yani kwa hatua niliyofikia sasa hivi natamani hata tufunge ndoa kabisa, maana nahisi tukiendelea kuwa hivi watakuja tena kukuchukua. Mi sitaki.
Mm. Basi sawa baby. Nitakupigia baadaye, sawa?
Hey, hey.
Yeah, I'm good. Najisikia tu uchovu kidogo ndio maana nikwambia kabla ya kulala nitakupigia, ngoja nikajimwagie maji kidogo.
Unanitisha. Kama kuna tatizo niambie, au kama unaumwa niambie tu, maana kuona kama hauko sawa eti.
No, niko poa baby.
Basi sawa.
Karibu. Umejuaje kama niko huku?
Nilienda nyumbani kwako sijakukuta, nikajua moja kwa moja utakuwa kwa mama, kwa nikaona haina haja.
Aya, sawa mamangu. Karibu kae. Tunakunywa chai.
Naomba unisamehe sana rafiki yangu, nisamehe, sijakusudia kufanya hivyo. Naomba unisamehe sana, najua nimekukosea, lakini naomba unisamehe tafadhali, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Pipi, mbona sikuelewi? Umekuja hapa haupo sawa, unalia, umenipigia magoti na naomba msamaha. Kwa Kwani kuna shida gani?
Ni kuhusu RJ.
RJ? Hebu nyanyuka kwanza. Nchoka. Mbona sikuelewi? RJ. RJ amefanya nini?
Naumia sana. Mimi ndo chanzo. Chanzo cha kila kitu. Ni mimi hapa.
Pipi, sikuelewi. Mara RJ, mara ni wewe. Nikusikilize kipi? Hebu naomba uniambie rafiki yangu, funguka. Niambie. Kuna shida gani mama?
Sawa. Nakwambia kila kitu. RJ alinitoa out kwa sababu ya kunipa shukurani. Akaniambia kwamba mimi ndo chanzo mpaka nyie mkarudiana. Siku ile tulilewa sana. Tulilewa sana kiasi kwamba nilishindwa kuelewa mpaka nikavuka mipaka yangu. Nikajikuta nafanya vitu ambavyo yani sikutarajia, sikutegemea. Siku ile tumelewa sana. Tukajikuta tumechiti.
Pipi. Nimesikia kwa masikio yangu. Ebu acha utani mama. Acha utani bana Pipi. Mimi sipendi bana utani wako.
Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Nimeshindwa kuwa mwaminifu kwako. Lakini sijakusudia mimi kukufanyia hivi rafiki yangu. Tumetoka mbali na unaelewa. Sijui ni shetani gani ambaye alisababisha mimi nikafanya vitendo kama vile. Unajua kabisa ni kiasi gani ambacho mimi nilikuwa naheshimu sana mahusiano yako. Mimi na wewe tumetoka kwenye urafiki, tumeenda hadi kwenye undugu. Ila nimejikuta navunja uaminifu kwako. Sijui nifanye kitu gani, ila nachokuomba ndugu yangu, naomba unisamehe sana. Najua nimekuumiza. Najua RJ ndio furaha yako ambayo unaitegemea kwenye maisha yako. Lakini
Pipi. Sasa nimeelewa. Nimeelewa rafiki yangu. Kwa nini siku ambayo nilikuwa nakuelezea Kwamba mimi na RJ tumerudiana na tuko sawa, haukuonesha furaha yoyote. Kumbe kuna kitu kinaendelea kati yenu. Pipi, wewe ni rafiki yangu. Unajua kabisa RJ ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa nini unifanyie hivyo? Kwa nini? Umewezaje? Umewezaje mama? Pipi. Pipi, nakuchukia. Nakuchukia Pipi. Pipi, nakuchukia. Wewe sio rafiki mzuri kwenye maisha yangu. Pipi, nakuchukia. Umewezaje kunifanyia hivi mimi rafiki yako? Umewezaje?
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu.
Yes, hello. Wewe una shida gani? Mbona unaongea hivyo? Na kwa nini unalia?
RJ, nimeshindwa kuvumilia mimi. Yaani kitu nilichokifanya kinanitafuna kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa sina amani, sina raha na maisha yangu. Nilichokifanya, nimeamua kwenda kumwambia Penny ukweli, kwa sababu nimeona haina haja ya kuendelea kuficha ficha. Nitaficha mpaka lini? Bora nichukie, lakini ukweli nimemwambia. Siwezi RJ, nimeshindwa. Afu ukizingatia Penina ni rafiki yangu mimi kipenzi, kanisaidia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kitu ambacho nilichokifanya mimi hata Mungu hawezi kunisamehe.
Wewe unasemaje wewe? Unawezaje kufanya hivyo? Yaani unawezaje?
Nimemsababishia kidonda ambacho sijui kinapona lini. Yule pale ni zaidi ya ndugu yangu, kanifanyia vitu vingi sana, lakini nimeishia kumpa maumivu tu, nimeishia kumlipa ubaya. Yaani najichukia mpaka mimi mwenyewe najichukia.
Hello? Hello? Shit.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata Kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali. Sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu.
Tafadhali sana mpenzi wangu, nakuomba usiruhusu hasira zako zikutawale, na wala usifanye hiki ambacho unakifanya. Niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi na kurekebisha kila kitu ambacho nimekosea kwa upande wako. Please, nakuomba usifanye hiki ambacho nataka kukifanya. Bado nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
RJ, naomba usiongee kitu chochote. Mimi najua kila kitu.
Naelewa kama unajua, natambua hilo, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kukuomba radhi, na ndio maana nimekwambia tunahitaji kuzungumza. Naomba tuingie ndani tuweze kukaa tuongee vizuri. Please, nakuomba usifanye hiki ambacho nataka kukifanya tafadhali. Bado nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Ulikuwa naye? Aya, sasa hivi nataka kuzungumza nini na mimi? Hivi mbona mwanaume riziki? Umepita huko kote. Haya, unarudi kwa rafiki yangu. Hivi ni mtu wa aina gani wewe? Yaani huna hata chembe chembe ya aibu. Nimepoteza muda wangu wa bure kwa kumwamini mwanaume mshenzi kama wewe.
I'm sorry baby. Ile ilikuwa ni mistake. Ni mistake tu kama mistake zingine. Sikutarajia wala sikupanga kitu chochote kuwa vile. Mimi nilimtoa out kwa amani tu, na ilikuwa ni kama shukrani tu kwa ajili yako. Yeye amefanya kitu kikubwa sana kunirudisha mimi kwenye maisha yako. Nadhani hata mimi na wewe tumefurahia hilo. Please, nakuomba mpenzi wangu, tunahitajika kuongea na tuyafute haya yote ambayo yametokea. Nakuomba sana.
Pipi, utanikatalia hivi mpaka lini? Mimi nilijua labda leo umeniruhusu kuingia chumbani kwako. Najua labda utaniruhusu nifanye chochote ninachotaka kwenye mwili wako. Mbona kwa hivyo lakini? Au bado hujawa tayari kuwa na mimi? Eh?
Nakuelewa sana Ken, lakini ni mapema sana kufanya hichi kitu ambacho nataka tufanye hapa. Mimi bado sijawa tayari, afu ukizingatia ni na mambo mengi sana ambayo nayafikiria kwenye kichwa changu. Kwa hata nikisema kufanya hicho kitu ambacho unachotaka kukifanya, hauto enjoy kabisa.
Kitu gani hicho ambacho kinasababisha mimi nishindwe kupata hiyo haki? Hebu niambie basi, una shida gani? Eti Pipi, hebu niambie una shida gani ambayo inafanya tushindwe kufanya hilo jambo? Kuwa na huruma na mimi basi. Si unajua lakini ninavyokupenda.
Nakuomba mpenzi wangu, usifanye hiki ambacho nataka kukifanya. Tayari nimeshakwambia nimekiri makosa yangu. Kwa nini unataka kunifanyia hivyo lakini?
Niache. Usinishike RJ. Usiniguse. Nakuchukia.
Tafadhali mpenzi wangu, nakuomba sana, nakuomba. Sijatarajia kukosea wala sijafanya kwa makusudi. Ni bahati mbaya. Please, nakuomba unisamehe, bado nakuhitaji sana kwenye maisha yangu.
Sasa unategemea ukiondoka utaniacha mimi na nani? Nakuomba, nakuomba mpenzi wangu.
Nikiendelea kubaki hapa nitakuja kufa humu ndani. Naomba unisikilize kwa makini. Sitaki kukuona wewe wala wewe pipi wako. Naomba umfikishie hizi taarifa kwa muda usiojulikana. Nawachukia, yani nawachukia, yani nawachukia, nawachukia, nawachukia.
Naomba unielewe tu Ken. Nina stress nyingi sana kichwani, yaani nyingi. Kwa yaani sijawa tayari kufanya hicho kitu ambacho unachokitaka. Ila muda utakapofika nikiwa nimemalizana na kila kitu, basi nitakuwa tayari kufanya hicho kitu ambacho unataka. Nielewe tu.
Pipi, wewe niruhusu tu uone. Mimi nitakufanya uwe kwenye mudi, nitakufanya uenjoy na tutaenjoy wote na kuhakikishia hilo.
Hivi wewe kilichokutoa hapa nyumbani kwako kwenda mpaka nyumbani kwa mpenzi wangu kwenda kumwambia upuuzi uliokwenda kumwambia unamaanisha nini? Lengo lako hasa ni nini? Kuniharibia, si ndio? Eh? Kumbuka mimi na wewe tumefanya hicho kitu, hatuna matarajio yoyote wala hatuna makubaliano yoyote wala ya aina yoyote kwamba mimi na wewe tutakuja kuwa wapenzi au la. Unatoka hapa na upuuzi wako unakwenda kumwambia mpenzi wangu upuuzi kama ule. Umefaidika nini sasa? Eh? Wewe umekaa hapa na mpenzi wako huyu mnaendelea kuenjoy, mnakula bata, si ndio? Alafu mimi umemwacha mpenzi wangu ameondoka. Wewe ndio chanzo na tatizo la mpenzi wangu mimi kuondoka. Umejisikiaje sasa? Umejisikia amani, si ndio? Umejisikia furaha? Sasa hivi una enjoy, si ndio?
Hapana Rajei, lakini hichi kitu ni kitu ambacho kilikuwa kinanila sana, ni kitu ambacho kilikuwa kinanitafuna mno, kwa sababu ukizingatia yule pale Peni, yani ni rafiki yangu, rafiki umepitiliza, yani amekuwa kama ndugu yangu, afu nimekuja nimemfanyia vitendo ambavyo sio. Kwa ina maana mimi roho ilikuwa inaniuma, nimeshindwa kuvumilia, ikabidi nimwambie tu ukweli. Yaani nimeshindwa, nimejikaza, nimeshindwa, ikabidi nimwambie tu ukweli.
Hata kama ni rafiki yako wa karibu, hata kama ni aje, hukupaswa kutoka hapa kwenda kumwambia upumbavu uliokwenda kumwambia. Au mwambie umefaidika nini sasa? Au umebadilisha nini? Hivi unajua Penina alikuwa ananipenda kiasi gani mimi? Eh? Umeenda kumwambia maneno ya kipuuzi. Angejiua, mimi na wewe tungekuwa wapi sasa? Au mimi ningekuwa wapi sasa? Au ungekuwa umejifaidisha nini? Hivi unatumia akili kweli wewe?
Lakini RJ, mimi ninachokijua ukweli siku zote unamweka mtu huru. Na mimi nilihisi kama nipo kwenye kifungo, ndio maana niliamua kwenda kumwambia ukweli Peni. Kwa sababu mimi sijui hata nikwambiaje, ila ni kitu ambacho kilikuwa kinaniuma sana. Licha ya kwamba amenisaidia, amekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu mimi. Shida yake shida yangu mimi, lakini nimekuja kumfanyia vitu vya kipuuzi, vya kipumbavu.
Haya, angalia sasa kama sasa hivi. Sijui mpenzi wangu yuko wapi wala sijui kitu chochote kuhusu yeye. Yote hayo ni kwa sababu ya upumbavu wako. Sasa nisikilize. Nakupa siku moja. Naomba umtafute Penina Na ujue yuko wapi na uhakikishe naongea naye na kila kitu kinakuwa sawa. La sivyo.
Kuna kitu gani kinaendelea hapo katikati?
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali.
Vipi kwani? Mbona kama uko sawa? Yaani tangu umeingia humu ndani sijakusikia kuongea chochote na sijakuzoea hivyo mpenzi wangu. Na kama kuna shida ni bora uniambie tu tujue tunafanyaje.
No. Mimi niko sawa. Sema nahisi itakuwa tu ni uchovu, kwa sababu nimetembea umbali mrefu mpaka kufika hapa.
Haya sawa, niambie una jipya?
Yeah, yako mengi sana. Kitu cha kwanza nahitaji kutafuta kazi. Na kitu cha pili nahitaji kuhama pale ambapo napokaa sasa hivi, kwa sababu nahisi nikiendelea kukaa pale kuna mazingira yangu mengi nahisi yataendelea kufeli. Ndio maana nahitaji kuhama pale.
Sawa, kama mambo ya kazi ni jambo la heri, ila umenishtua padogo tu. Unahitaji kuhama pale unapokaa, mbona ghafla?
Maxi! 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 We Maxi! Maxi! Wewe
Madam.
umekuja kulala hapa?
Hapana madam. Nimechoka sana tangu jana nafanya kazi, niko mwenyewe. Na isitoshe sijapata hata muda wa kupumzika madam.
He!
Naomba unisamehe.
Ona, hujaosha magari, maua hujamwagia maji, unalala tu hapa.
Madam.
Unalala.
Samahani, yaani nimechoka sana. Na isitoshe nafanya kazi nyingi na niko mwenyewe.
He!
Please, nakuomba.
Eh? Kwa hiyo umechoka, unataka bibi yako atoke kijijini aje kusaidia kazi? Eh?
Hapana madam. I swear.
Ukimaanisha niache kazi zangu ndani nije na mimi nioshe magari?
Haitojirudia tena. Please madam. Haitojirudia tena. Nakuomba.
Hivi unajua kwa nini nilikuajiri wewe? Itakuwa hujaelewa. Sikutaka kumwajiri mwanamke katika hii nyumba aanze kunishikia viuno, sijui aanze kuniongelea mimi taarabu humu ndani. Ndio maana nikakuajiri wewe.
Haki ya Mungu. Haitojirudia tena. Nakuomba samahani.
Hey! Umekuja kulala wewe. Sikia, ni masaa haya tena mengi haya mawili, nataka gari zioshwe, usafi ufanyike, nataka kutoka tena. Fanya haraka hadi sasa hivi tena, inuka, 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 fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka wewe.
Sawa. Hamna shida.
Kuhusu kuhama, ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu kuna rafiki yangu nimeshaongea naye, kwa hiyo nitaenda kukaa kwake. Hata mpango wa kazi pia ameniambia atanisaidia.
Sawa, lakini mimi kwa sasa hivi sikuruhusu uje kukaa hapa, maana mdogo wangu ameshatoka chuo, sijui tunafanyaje. Na kama unavyojua hii nyumba mama ndo inamuhusu na kila kitu mama ndo anasimamia.
Ondoa shaka kuhusu hilo, kwa sababu kuna rafiki yangu nimeshaongea naye.
Okay, poa. Najua ukishapata hela mimi nitaenda saluni kila wiki naenda kusuka napendeza. Lakini baby, mimi nimekumisi. Tukapumzike basi.
Kwa sasa siko sawa. Labda tufanye kwa wakati mwingine.
Lakini mimi nilikuwa nahitaji leo.
Na ndio maana nakwambia siko sawa. Relax. Ngoja nitoke kwanza.
Poa. Haina shida.
Oh. Hey.
Vipi ndugu yangu? Wewe
Wewe jamaa.
mzima upo?
Za siku kwanza.
Salama, namshukuru Mungu.
Usubiri kwanza. Shema. See. Tambo.
Namshukuru Mungu.
Yaani kama Mungu tu kanibahatisha kuja leo. Kama Mungu. Na hapa ungechelewa kidogo tu ningetoka kwenda kuchota maji nirudi. Ina maana usingenikuta pia. Nipe harakati.
Kama nimeotea tu kwa sababu na imani siku za Jumapili kama hivi watu lazima wawepo manyumbani. Kwa hiyo ndio maana nimefikiria nikasema target kubwa ni Jumapili. Kwa hiyo nashukuru Mungu tu nimekukuta.
Ya. Au sasa Jumapili sinakuwa niko nyumbani sana. Sababu ndio siku zangu za mapumziko. Vipi rafiki yangu kuhusu masuala ya familia, kazi, maisha?
Namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu bado tunapumua. Na lengo kubwa ambalo limenileta hapa kwako hasa, kitu cha kwanza kabisa, mimi sasa hivi sihitaji tena maisha ya kulelewa na wanawake,
Kumekucha. Ah, mdogo wangu, mbona furaha sana hivyo leo?
Nina furaha. Alafu dada, nimemiss kwenda klabu. Baadaye lazima tuende wote klabu, si ndio?
Kutoka na mimi sio rahisi, kwa sababu shemeji yako hapendi kabisa niende kwenye sehemu kama hizo. Hivyo basi, kama unataka kwenda nakuruhusu, lakini uwahi kurudi. Sijui unanielewa?
Alafu dada, hujui nilisikia unaongea na mtu hapa, alikuwa nani?
Ndio alikuwa shemeji yako.
Dada una roho mbaya, hata kuniita nije nimuone.
Tatizo huko ndani muda wote unajisinapu. Utamwona siku ya ndoa.
Sema sawa, sitochelewa kurudi. Nitawahi maana nimemiss huko klabu kwanza mimi tu leo. Yaani.
Unanijua dada yako. Fanya hivyo.
Sawa, sijali.
kwa sababu ulinishauri mwanzo sikukusikiliza. Kwa hiyo wanasema mtoto akililia wembe anatakiwa umpatie, ukishamkata ndio atajua wapi pabaya na wapi pazuri. Kwa hiyo changamoto kubwa ambazo nimezipitia, nimejifunza mengi. Na kitu cha pili, nahitaji kazi. Na shida sana na kazi. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu, najua wewe asilimia kubwa mtaani huku kwenye hapa na pale una connection nyingi za kufanya kazi kama vibarua ama sehemu tofauti tofauti. Kwa sasa hivi na uhaba na shida kubwa sana na kazi ndugu yangu. Naomba unisaidie juu ya hilo.
Mimi bwana, kama swala la kujirekebisha kwako wewe umejirekebisha. Nashukuru Mungu, nasema alhamdulillah. Si umeelewa? Maana ndugu yangu yale maisha ya hivi yalikuteka. Si umeelewa? Na wahenga wanasema kwamba kuangalia nyuma sio kukosea. Ila unapokwenda mbele ndio kupatia. Si umeelewa? Na kuhusu swala lingine, kuhusu kazi. Kazi kidogo Dar es Salaam zinakuwa kipengele, lakini pale unapofanya mimi kazi sidhani kama utapaweza. Japo yule madam aliniambia siku moja nikaa naye akaniambia, bwana, nahitaji mtu uje hapo usaidie naye kazi kwa sababu unajua mimi mwenyewe muda mwingine nazidiwa. Si umeelewa? Kwa hiyo sidhani kama utaweza naye, maana yule bosi wangu naifanya naye kazi ndugu yangu. Vuruge mbaya, ana roho mbaya.
Mimi na imani kwa sababu nina shida mimi na mimi ndo mwenye shida. Na imani nitavumiliana na kila hali. Nitavumilia kila changamoto.
Una uhakika?
Yeah.
Sasa sio uende kule ujifanye tambala bovu. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Sio, umenielewa? Na kwa vile umekuja leo na mimi leo niko nyumbani mwanao. Labda kwanza kuna sehemu tuende.
Ah?
Tukapige kwanza moja moto.
Mambo yako.
Wewe Selemani wewe.
Nimependeza?
Hata hujapendeza.
Dada bana, naambia nimependeza.
Nakutania tu mdogo wangu umependeza.
Kweli.
Lakini sasa naomba kama nilivyokuambia wahi kurudi. Kama ukichelewa nampigia mama. Ampigie baba ili baba akufuate hapa. Urudi huko ulipokaa.
Okay, sawa. Usijali, nitawahi kurudi. Mimi naenda.
Ah, safari njema.
Leo nimefurahi sana. Unajua ni muda mrefu sana nilikuwa sijaja baa. Muda mrefu kinoma.
Unajua si washikaji. Kwa hiyo tunapokutana sehemu kama hizi nini tunapanga mipango ya vitu vingi hapa na pale. Unajua muda mrefu hatujaonana, masuala huku na kule. Mimi pia kazi na bana unajua.
Nadhani unatambua kwa sasa niko katika wakati gani. Na shida kinoma noma na kazi. Yaani piga garagaza, naomba uongee na bosi wako ili mradi niweze kupata kazi. Maana bila hivyo nitaishije mjini ndugu yangu?
Kuhusu swala la kazi, hapo umenikumbusha kitu. Si umeelewa? Kuna ule bosi wangu mmoja ana ofisi fulani hapa juu. Ile ofisi ni mpya. Si umeelewa? Na mpaka leo bado hajapata mfanyakazi. So mimi nitachokufanya kesho niende kaongee naye, alafu mimi nije kukupa majibu. Sawa. Naamini kazi yani naamini kila kitu kitakuwa sawa. Wewe si mwanangu bwana.
Basi itakuwa unyama sana hiyo.
Mimi siwezi kukutupa ni mwanangu vibaya mno yani, unajua.
Unajua ndugu yangu, mimi masuala ya kulelewa na wanawake sasa hivi sitaki tena. Sitaki.
Unaelewaje na wanawake ndugu yangu? Business mambo mwanangu. Changamka.
Ah. Mimi saacha hizo bibi.
Wapi wewe? Wapi ndugu yangu? Sikia. Mimi nataka nione kama makali yana kila siku.
Ah, au sio?
Kumbusha zamani. Twende tuone. Ola, usifeli ujue. Obaji obaji.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again later.
Wakati huu hapa sasa tunafunga mjadala kuhusiana na mechi kati ya Komoro dhidi ya Mali, lakini mechi nyingine ya kundi hilo, kundi A, mechi hizi za Afrika
Thank you for choosing Vodacom. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Thank you for choosing Vodacom. Thank you for choosing Vodacom.
Alafu ujue mwanangu unazingua ujue. Yaani wewe kunikalisha mimi pale kwa paka saa 8 sijui tangu saa ngapi nipo pale nakusubiri wewe. Kweli?
Sorry mwanangu, lakini aliyeniruhusu mwenyewe ni wewe.
Sasa mimi nilikuruhusu uende ukachukue namba au mimi nilikuruhusu uondoke naye?
Sawa, lakini I'm sorry kwa sababu nimewahi, sio mbaya. Vipi lakini naweza nikaenda hata hivi?
Fresh. Wenzetu.
Mbona umerudi saa hizi?
Samahani dada kweli. Ila siku hii sio matarajio yangu kurudi asubuhi saa hizi, maana kuna dharura kidogo nilipata ndio ikanifanya nisirudi saa hizi.
Do, yaani usiku mzima nimeshinda na mawazo. Sasa umeshindwa hata kunipigia simu. Yote kwa yote, shemeji yako naye nampigia simu yangu mara apokei, mara hapatikani, hata simuelewi, sijui amepata na changamoto gani.
Yaani kwa kweli simu yangu dada toka jana imezima chaji mpaka hivi sasa hivi tunapoongea wote simu yangu bado imezima chaji. Alafu dada, kuhusu shemeji, mimi na imani atakutafuta tu, wala hata usijali.
Haya sawa, kushukuru kama umerudi salama.
Kwa kweli hilo ndio jambo la kushukuru. Aya sawa, ngoja mimi niende nikapumzike maana nimechoka hatari.
Poa.
Saizi mama.
Salama.
Samahani, tunaweza tukaongea kidogo? Samahani kwa usumbufu, najua mambo kidogo unafanya. Huyu ni rafiki yangu anaitwa RJ. Na kama unakumbuka awali kidogo tuliongea kuhusiana na masuala ya kutafuta mimi rafiki au mfanyakazi mwenzangu ambaye tunaweza kushirikiana katika majukumu ya nyumbani hapa, sababu majukumu kwangu kidogo yalikuwa mengi. Kwa hiyo naamini yeye pia ni rafiki yangu ambaye anaweza kunisaidia na tukafanya kazi vizuri. Kwa nimemleta leo kwa ajili ya kunisaidia katika majukumu mengine.
Wewe una akili timamu wewe? Upo sawa kichwani kwako wewe? Mbona uishi vituko humu ndani? Kila siku drama, kila siku vituko. Una nini wewe? Upo timamu kweli wewe? Yaani wewe upo timamu na kuuliza, ongea na mimi, niangalie mimi. Upo timamu kweli wewe?
Lakini bosi, tuliongea hili swala.
Hebu kijana, hebu simama, simama, simama. Simama kwanza, simama. Ah, wewe simama tena na wewe. Unavyomuona huyu atafanya nini humu ndani? Eh?
Bosi anaweza kufanya kazi.
Kaa kimya anavyoongea. Mimi ni bosi au ndo bosi humu ndani? Kazi gani ambayo unaweza kufanya humu ndani mwangu? Kazi gani? Hata osha gari, eh? Hata safisha maua, hata safisha nini? Eh?
Lakini bosi anaweza, naweza. Mimi mpaka nimemleta rafiki yangu anaweza.
Ah.
Ni rafiki yangu.
Fanya kazi na anaweza. Kijana, unaweza kufanya kazi gani hapa?
Samahani madam, mimi naweza kufanya kazi yoyote ile ambayo iko humu ndani kwako, kwa sababu najiamini. Mimi ni kijana jasiri, shupavu, mwenye nguvu na uwezo wa kufanya kazi yoyote humu ndani kwako. Naomba unisaidie madam, na shida sana na kazi.
Anaweza madam.
Good. Hizo nguvu zako ungeenda kuchukua jembe kijijini kwenu na ukalima, na sio humu ndani kwangu. Maxi, hebu angalia hii nyumba.
Naam bosi.
Angalia! Unaniletea tozi mimi. Tozi!
Madam, sio tozi, ni rafiki yangu na anaweza kufanya kazi.
Eh? Ha. Ni rafiki yako wewe, sio ndani kwangu. Sikiliza. Tena naomba unisikilize kwa makini. Maxi, sitaongea tena na wewe. Wewe ukija kurudia tena huu upumbavu wa leo, takurudisha kwenu.
Samahani bosi.
Kwenu kijijini. Siwezi kukaa na mtu mimi kila siku ananipigisha kelele naonekana sasa ni chizi na weuka kwa ajili yako. Siwezi. Navyoongea, kijana umeingia mlango gani? Huna mdomo.
Ule pale.
Ule, naomba wakati unavotoka toka taratibu, usije ukanichafulia kioo changu cha mlango. Sawa? Toka nje! Out! Na wewe kaendelee na kazi. Toka!
Angel. We Angel. Amka.
Lakini dada nini? Mbona tunaanza tena kusumbuana? Mimi shangaa kuja kupumzika jamani.
Amka kwanza katuongee.
Ah, niambia.
Nampigia shemeji yako mpaka saa hizi hapatikani, na kuna muda simu yake inaita, yaani hata sielewi kabisa. Kwa hiyo naomba simu yako nimpigie kupitia simu yako.
Alafu nimekumbuka simu yangu yenyewe haina hata salio. Kwani dada kuna shida gani?
Mimi hata sijui amepatwa na nini, maana hanipigii simu, nikipiga simu ndo napata changamoto kama hizo. Kwa hapa nilipo sielewi kabisa.
Mimi sina hata salio mwana. Ila dada, kwani usimwache tu, atakutafuta bana. Mimi niache kwanza nilale bana.
Yaani mwanangu hapa sasa hivi hatuna jinsi. Kwa hiyo cha msingi tu inabidi uingie pale mtaani. Si umeelewa? Funguo iko chini pale. Si unajua napokaaga.
Sasa ndugu yangu, mi kwa sasa nafanyaje? Na unajua kabisa fika hii hali ambayo naipitia kwa sasa. Sina mishe yoyote ile ambayo naweza nikafanya, sina mitikasi yoyote ile. Yaani inakuweje ndugu yangu, au tunafanyaje?
Hebu sikiza Rajay, nikwambie kitu. Sawa? Usiseme unafanyaje. Si umeelewa? Hichi lilokuwepo sasa hivi tutajua tunafanya kitu gani. Sawa? Kama simu ya kulala ipo, mazingira mengine yote yanafanyika. Si umeelewa? Hapa sasa hivi kitachotumiza kitu hichi kimoja tu. Mazingira ya kula na vitu vingine. Umeelewa? Sasa hivi nataka kushauri kitu hichi kimoja tu. Wewe uza simu.
Niuze simu? Mimi sidhani kama kuuza simu ni swala zuri au ni wazo zuri. Kwa sababu simu ndo kila kitu, simu ndo connection ya kila kitu. Aya, nikisema niuze simu, kama nikija nikakwama kwa wakati mwingine itakuwaje? Kumbuka hata wewe pia nimekupata kupitia simu. Aya, nikija nikapata changamoto yoyote ama tatizo lingine lolote, inakuweje sasa?
Sikia. Fikiria kuhusu hilo tutajulisha.
Kwani una shida gani? Nakupigia simu zangu usiku mzima, haikutosha asubuhi leo nimekupigia toka asubuhi, sijaona meseji, sijaona kitu chochote. Kwa unataka kuniambia simu zangu ulikopo zioni au meseji una?
I'm sorry. Simu zako ni kweli nimeziona. Lakini nadhani unajua fika hali ambayo unaipitia kwa sasa. Hata hiyo shilingi 500 ya kuweka vocha sina. Sina kazi, sina pesa. Mbona kama unajisaulisha? Na wakati hali nilionayo kuanzia mwanzo mpaka mwisho naelewa fika. Ni kweli simu zako nimeziona, lakini sikuona kitu chochote kile. Na ndio maana unaona nimetoka huko nilikotoka. Nimekuja hapa kwa ajili yako.
Yaani simu kwa maisha ya kibongo unaniongopea kutwa mzima, usiku mzima. Wewe una yako. Sasa tusisumbuane, wewe mtu mzima na mimi pia mtu mzima.
Kijana, unaweza kufanya kazi gani hapa?
Samahani madam, mimi naweza kufanya kazi yoyote ile ambayo iko humu ndani kwako, kwa sababu najiamini. Mimi ni kijana jasiri, shupavu, mwenye nguvu na uwezo wa kufanya kazi yoyote humu ndani kwako. Naomba unisaidie madam, na shida sana na kazi. Ina maana wewe unapenda maisha ambayo unapitia, unaipenda hii hali ambayo unaipitia, si ndio? Mimi ninavyopitia shida, wewe kwako inakufurahisha, si ndio? Hivi unajua nimepitia mambo mangapi? Unajua nimekutana na nini labda barabarani mpaka mimi kufika hapa? Kwa nini huwazi hilo? Kwa nini hufikirii kuhusu hilo? Please, nakuomba usinifikirie vibaya. Nakupenda na kuheshimu pia. Hupaswi kufikiria hicho kitu ambacho nakifikiria kwa sasa.
Mimi sio mwongeaji, mimi sio mtu mkali kwa mpenzi wangu, lakini hayo tunatafuta wewe mwenyewe. Ni vitu simple, tungekuwa na simu karibu yote isingetokea.
I'm sorry.
Sawa.
Yeah, sawa, ya heri kweli.
Yeah.
Okay. Njoo.
Halo mama. Sijambo, shikamoo. Dada yupo sebuleni, mimi nipo chumbani. Ah, sawa, ngoja nimpelekee.
Kweli nimenasa, sina ujanja sina ujanja. Ah, Maria Meli, safari ni ajali, haina kinga.
Maxi.
Ah, madam.
Niambie.
Sorry.
Naona unamalizia malizia hapo.
Si unajua tena. Piga kazi kidogo.
Na ufanyaji kazi vizuri bila kufokewa.
Unajua tena muda mwingine nachoka. Mimi pia binadamu unajua.
Una enjoy mwenyewe. Basi tuachane nayo.
Nilikuwa nataka umpigie yule mwenzio yule.
Alajei.
Mpigie simu aje. Nini? Uamini au?
Yaani Alajei
Alajei eh? Huyo huyo ungempigia maana unajua nimekaa nimefikiria, nimeona tu aje kufanya kazi kiukweli.
imeisha.
Mpigie.
Muda mwingine madamu wangu mimi nakukubali sana yani. Eh? Nakuwaga mkali alafu baadaye
Ushaanza bwana, hebu fanya kwanza kama nilivyokuambia maana nataka nitoke kwa unamsubiria.
eh?
Sawa?
Sasa hivi nampigia simu. Sasa hivi.
Fanya hivyo.
Haya. Alajei yo.
Na wewe.
Ah, madam umetisha. Umesikia mwanangu? Yaani njoo sasa kodi ya ambulance baba. Sasa hivi. Yaani kodi ya ambulance, yaani kama unachelewa dakika 2 anataka kuondoka. Kodi ya ambulance ndugu yangu. Yaani tena ikiwezekana kimbia, acha ndala yani. Haya. Alajei yo.
Ulinishika mkono ukaniahidi hutaniacha. Leo nashika pumzi nikiuliza.
Ulisema unaitwa nani vile?
Naitwa Rajay.
Alajei. Samahani kwa kile kilichotokea hapo mwanzo. Naomba niombe radhi. Unajua kuna muda yani Max ananivuruga sana humu ndani. Yaani ananivuruga kichwa changu, ananivuruga mpaka basi. Kwa unakuta anashindwa kujizuia. Umeona? Nakuwa tu ni mkali kama vile. Naomba tu nisamehe kakaangu. Samehe sana.
Ondoa shaka kuhusu hilo madam. Mimi nimeshasamehe kabisa na kila kitu nimesha fresh.
Pia karibu sana, karibu sana. Hai kia Mungu, unajua kuna muda kichwa kinakuwa na mambo mengi yani hivyo. Ila sasa tuingie kwenye swala la kazi. Mimi naitwa Madam Messi. Karibu sana hapa kama mazingira unavyoyaona eh. Na kweli nilimwambia Max anitafutie mtu ili aweze kusaidiwa kazi, maana kazi zimekuwa ni nyingi, anazidiwa kiukweli. Kwa hiyo karibu sana kijana. Na kingine nimekaa nimefikiria hapa, wewe hautakuwa kama Max. Yaani nikimaanisha hautofanya zile kazi anazofanya Max. Utafanya tu kazi zingine. Ila kitu ambacho nakiomba kutoka kwako, uaminifu. Sijui tunaelewana hapo? Nataka uwe unabidii kufanya kazi, yaani unajituma. Unajua kuna yule mtu anajituma kabla hajatumwa, hapo tutaenda sawa. Yaani hapo ni vizuri kabisa, tutaenda sawa. Kwa hiyo nahitaji uwe mwaminifu kama nyumba unavyoiona hivi, nahitaji mtu mwaminifu, sitaki tu chokola chokola huko atoke nje sijui nini. Humu ndani na vitu vya thamani vingi sana. Yaani na vitu vya gharama vingi vingi vingi. Kwa sio kwamba nasema wewe ni kibaka, hapana. Ila nataka uwe mwaminifu, mchapakazi, msikilivu. Kwa nahisi mpaka kesho utaanza kunielewa nataka nini.
Asante sana madam. Na pia niseme tu kwamba nimekuelewa vizuri sana. Na nikutoe mashaka kwamba kazi yako nitaifanya kwa uendelevu na kwa umakini wa hali ya juu sana. Kwa sababu nilikuwa na shida sana na kazi. Na sasa hivi nimepata kazi, kwa hiyo siwezi kuichezea. Lazima nitaifanya kwa ufasaha zaidi. Kwa ondoa hofu kabisa.
Sawa, karibu sana na nitamwambia Maxi akwambie sheria za humu ndani. Hii nyumba ni kubwa sana na ina sheria yake. Kuna sehemu unatakiwa kuingia, kuna sehemu hutakiwi kuingia. Na naomba ufuate hivyo hivyo. Kama huku unavyopaona huku ni private. Umeona ambapo nyie huko hamtakiwi kufika kabisa. Nyie ni huko ambapo kuna sebre, kuna sehemu ya yani kuna kila kitu huko ambapo mnaweza mkafanya mambo yenu yote. Ila huku kama unavyoona hapo, yani huku ni mimi tu na vitu vingine ambavyo nafanya huku, sawa? Kwa Max atakupa misingi na sheria humu ndani. Karibu sana.
Asante sana.
Na karibu eh. Hapo basi unaweza ukakutana na Max huko nje.
Haya, sawa.
Haya. Afu samani, mwambie Max anifutie ile lenji pale. Nataka nitoke niende Mlimani City mara moja, sawa?
Sawa madam.
Haya, poa. Karibu.
Asante.
Haya.
Dada, mbona umewahi sana kwenda sokoni leo?
Amna, nimeamua tu mimi mwenyewe niende mapema nirudi nije kufanya mishe zangu.
Au kwa vile mama akakusema ndio maana unaamua uende sokoni mapema yote.
Hayo umeyasema wewe, mimi sipo huko kabisa.
Ehe, alafu dada nina ubuyu. Siku ile sikukusimulia nilivyoenda klabu. Nina ubuyu ila sisema nini? Kwa vile unaenda sokoni, nenda tu. Nitakuja nikwambie baadaye.
Uko sokoni hakuendeki. Cha kufanya sasa, acha nigari huko sokoni, subiria kwanza ubuyu.
Wewe tena. Dada, yaani siku ile nilivyoenda klabu, nilikutana na mkaka mmoja huyo handsome hatari. Alikuwa na rafiki yake. Nilivyokutana naye kwanza, kila kitu akagharamia yeye. Hapo sasa nje na kugharamia yeye. Unajua kwa nini sikurudi siku ile? Yaani sikurudi siku ile nilivyoona vile yani mkaka anajali kwanza. Yaani nje na kujali. Unajua kila kitu aligharamia. Sasa nilivyoona vile ndio nilienda kulala naye kwake.
Mtoto una hatari wewe. Yaani mwanaume umekutana naye siku moja na umeenda kulala naye. Tena umekutana naye baa na umeenda kulala naye. Wewe utapata magonjwa.
Yaani dada, yaani kukutana klabu unawaza. Yaani mtu nakutana naye njiani na naenda naye kulala naye, wewe unaanza kukutana naye klabu. Yaani klabu sehemu unakagharamia kila. Unajua ni kunywa aina ya shilingi ngapi wewe siku ile? Hujui, hujui mambo ya klabu ndio maana. Yaani laiti ungekuwa unajua mambo ya klabu. Siku ile ndio maana nikwambia twende yote, ungeenda kuona. Na wewe mwenyewe lazima ungepata mtu huyo shemeji unayemuona sijui shemeji. Kwanza ungemuona hana hata maana.
Kwa hiyo mmeishia wapi? Mnataka kuoana?
Yaani acha tukachukua namba yangu, ndio hivyo tunawasiliana tu.
Hiyo ndio imetoka. Hata kupigia simu wala hutaona meseji yake. Sikia nikwambie mdogo wangu, wanaume wa hapa mjini asubuhi wanaenda kutafuta pesa, wanahangaika kutwa mzima. Ukifika usiku wanajiandaa wanaenda zao baa kununua watoto wajinga kama nyinyi. Kwa sababu ungekuwa na akili usingekubali mwanaume umjue umeenda kulala naye tena siku moja. Alafu sasa ulivyokuwa mpuuzi, unaniambia dada nina ubuyu sijui na nini, ndio vitu vyenyewe ndio kama hivyo. Na tena mwanzo na mwisho kuniita na kuniambia upuuzi kama huu. Toka muda ule ningekuwa nimeshafika sokoni. Umenikalisha hapa kwa mambo yako ya kipuuzi.
Hivi ilikuweje mpaka imekuwa rahisi sana madam kukwambia unipigie simu na nije kufanya kazi? Mbona imekuwa ghafla sana?
Yaani mwanangu mwenyewe yani kwanza siamini. Yaani muona kama Zari hivi yani. Nyimbo la Dully Sykes.
Naona unamalizia malizia hapo.
Si unajua tena. Piga kazi kidogo.
Na ufanyaji kazi vizuri bila kufokewa.
Unajua tena muda mwingine nachoka. Mimi pia binadamu unajua eh.
Una enjoy mwenyewe. Basi tuachane nayo. Ni kwanza kumpigia yule mwenzio yule.
Alaje?
Mpigie simu aje. Nini? Uamini au?
Yaani Alaje
Alajei eh? Huyo huyo ungempigia maana unajua nimekaa nimefikiria, nimeona tu aje kufanya kazi kiukweli.
imeisha.
Mpigie.
Muda mwingine madamu wangu mimi nakukubali sana yani. Nakuwaga mkali alafu baadaye
Ushaanza bwana, hebu fanya kwanza kama nilivyokuambia maana nataka nitoke kwa unamsubiria. Sawa?
Sasa hivi nampigia simu. Sasa hivi.
Fanya hivyo.
Kwa hiyo nataka kuniambia huyu madam mjengo wote huyu ni jumba lote hili anaishi peke yake na hana mume, hana watoto, yani au hapo iko vipi vipi?
Inakuwa kama ilivyokuwa na ipo kama unavyoiona. Alaje, unataka kunitolea barua? Unataka kunioa? Eh? Hau wewe ndo husband material ulioshushwa na malaika uje kunioa Messi, si ndio? Au eh? Yaani ni leo tu, leo tu unaanza kunisema. Yaani umaskini sijui hata mna matatizo gani. Maskini akiwa hana, analia naomba kazi, sijui so wewe. Eh? Sasa hivi tayari ushaingia ndani ya geti langu, nishakukabidhi ufanye kazi, unaanza kunisema.
Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is. Thank you for choosing Vodacom. The number you're calling is currently not reachable. Please try again.
We vipi, mbona kama uko sawa?
No dada, nipo sawa tu. Usijali.
Sura imekushuka hivyo mdogo wangu, wakati nimekuacha hapa una furaha. Niambie kama kuna shida.
Usijali, mimi nipo sawa tu. Sawa, nipo sawa kabisa.
Sawa, nisikuforce. Kama unataka kupambana na moyo wako, sawa, lakini mimi niko ndani na kupumzika.
Eh? Unataka kujua nini labda kwangu? Hau huyu unamuuliza atakwambia nini kuhusu mimi? Usione huko nje ukipita ukiona mageti kwamba ukiingia ndani na watu waliokuwa ndani utatujua kiundani. Maxi.
Naam madam.
Maxi, umeanza lini?
Sio mimi.
Ni nani? Anaongea peke yake huyu? Au anaongea na Maua? Si anaongea na wewe? Eh? Wewe si ndio unaniletea humu ndani?
Ndio madam.
Ehe. Hivi labda nikuulize swali. Mnataka unijua ili iweje? Ili iweje mnijue? Eh? Sikulipi vizuri mshahara wako?
Unatulipa madam.
Hauli humu ndani?
Tunakula madam.
Kitu gani mnachotaka kujua? Eh? Kitu gani mnataka kujua kwangu? Eh? Tokeni hapa, inuka! Yaani maskini, sijui hata apoje. Ah!
Sasa mbona tena umesimama dada?
Mimi nachoka, tumetembea toka huko na hatufiki. Kwani sehemu yenyewe ni wapi?
Aliniambia ni nyumba namba 7, nahisi ni mtaa huu tu dada. Alafu saa hizi ni nyumba namba 11, nahisi ni huko mbele nyumba namba 7. Kwa hiyo twende tu dada.
Mimi nachoka ujue. Nitarudi sasa hivi. Maana miguu yenyewe hapa sasa hivi inawaka moto. Sijui umenielewa?
Sisi tushakaribia, twende.
Mpigie basi haraka haraka maana mimi nimeshachoka.
Dada nampigia. Hello? Babe. Nimeshafika. Nipo hapa nje. Haya poa. Anakuja.
Afadhali tena ila panapoonekana pazuri. Leo nashinda kutwa mzima.
Wewe tena ushaanza. Haya, ngoja afike. Dada, huyu ndio yule mpenzi wangu nilikuwa nakusimulia. Anaitwa RJ. RJ, huyu ni dadangu anaitwa Nipe.
Angel, sijakuelewa vizuri, umeniambiaje?
Huyu ndio yule mpenzi wangu nilikuwa nakusimulia siku zote, anaitwa RJ.
RJ, anachoongea mdogo wangu ni kweli? Naongea na wewe, naomba unijibu. Naomba usiniambie kama ni kweli.
RJ, mnafahamiana au? Dada, mnafahamiana?
Naongea na wewe, naomba unijibu. RJ, naongea na wewe, naomba unijibu basi. Angel.
Nimepitia situation kubwa sana hapa katikati, lakini maisha yangu yamekuwa magumu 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 sana, kwa sababu mara ya kwanza kuna mwanamke ambaye alikuwa ananihudumia kwa kila kitu, lakini naye nilimpoteza kwa bahati mbaya. Hivyo hivyo nilitoka naye yeye bila kujua, bila kutarajia, nikaja nikatoka pia na rafiki yake ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Haikupita siku, nimekuja tena kutoka na mdogo wake na mpenzi wangu bila kujua, kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo Nakuwa napitia changamoto kubwa sana na sijui hii hali inakuwa inatokana na nini. Lakini pia kwa sasa sio mbaya sana kwa sababu nipo na yule madam ambaye anawasumbua katika huu mtaa wenu hapa kwa mali zake. Mimi natoka naye kimapenzi na nataka nihakikishe namiliki mali zake kwa asilimia kubwa sana, lakini japokuwa sio rahisi na anaonekana pia bado, yani sio rahisi kumuingilia, anaonekana bado ni mgumu sana, lakini nitahakikisha nafanya chini juu kwa hali na mali mpaka nahakikisha napata hata nusu ya mali zake zile zote. Kwa hiyo na imani muda si mrefu mambo yatajipa na kila kitu kitakuwa sawa.
RJ, pole sana. Ama kweli kitu usichokijua ni kama usiku wa kiza. Nakupa pole mara pili kwa sababu haujui ulitendalo au umetenda kwa kutokujua nini unafanya. Kwa kusema hivi, labda nikutolee mfano mmoja. Anasema kwamba injini hata iwe mpya vipi, ikifika wakati wake itafunguliwa na itarekebishwa, na sio kama ndio imekufa moja kwa moja. Chombo chochote cha moto lazima kiende garage. Kwa hiyo kuwasilika kwako haimaanishi ndo kama vile mwisho wa maisha yako au ndo kama umekufa.
Unajua bana, haya maisha haya. Mimi sipo huko ndugu yangu. Mimi nimekuambia nipo na yule madam kwa maslahi tu ya kimahusiano, lakini sio kwamba nataka nimfanye kuwa labda wife material au labda ni mwanamke fulani hivi ndo awe mwanamke wangu, hapana. Sasa wewe unaanza kunitania masuala ya matani wakati mimi mwenzio unaanza kuniletea masuala ya matani hapa wakati mwenzio mimi nawaza mali hapa, mimi nakuwa hata sikuelewi.
Sasa hivi RJ, unadhani kwamba mimi na wewe nani anamfahamu sana yule madam? Mimi ninamfahamu sana yule madam kuliko unavyomtambua. Hivi kwa akili zako timamu, unaamini kwamba yule madam anaweza kumiliki zile mali? Kiufupi ni kwamba yule madam alikuwa na mwanaume wake, yani mume wake alifariki kwa virusi vya ukimwi. Kwa maana hiyo yule madam pia ana ukimwi. Hivyo basi kama umetembea naye, basi mwanangu umekwisha. RJ, ninachokwambia kwamba yule madam ameathirika, yani ana virusi vya ukimwi.
Vipi?
Vipi nini? Yaani vipi hiyo kuhusu nini?
Nini? Eh? Mbona nivamizia geti langu?
Hivi madam, wewe unadhani ile geti lako lina thamani kushinda maisha yangu mimi? Au unadhani hizi mali zako zote zina thamani kushinda uhai wangu mimi? Yaani umeniua. Madam, umeniua madam.
Kwa maisha gani unaomiliki? Hivyo una akili timamu wewe? Kichwa chako kinafanya kazi? Akili zako zinafanya kazi? Umetoka tu huko unanibamizia geti langu, unakuja unanitukania mali zangu. Wewe unajua mimi nimezipataje hizi? Eh? Hivi unajua nimepataje? Nikuulize swali kijana. Mama yako kijijini anazo? Ana nyumba kama hii? Ana mali kama hizi? Au unakuja tu unaniwakia wakia tu. Eti umeniua, umezikwa.
Nikajua kwamba umeuliwa, labda mtu ananipigia simu umezikwa, yani umekufa afu nakuona. Wewe kijana, njoo taratibu. Alafu naomba unisikilize kwa makini. Sawa? Nisikilize kwa makini. Tena siku nyingine ukome na ukome na tena. Wewe unahisi tu watu tunaishi tu kwamba tulilala tuka tunaota tumeshushiwa nyumba zikashuka. Tumeshushiwa magari kama hivi zikashuka. Ha. Nakumbuka wiki zilizopita ulikuwa unataka kunijua mimi ni nani. Sasa ushanijua. Madam Messi ni nani? Madam Messi ndo huyu ambao ulikuwa unateremka kitonga na iko ndo kilichokupata. Sawa eh? Hatupati mali bure bure. Na siku nyingine ukome, ukome na ukome, na alokuambia hajakosea. Sawa? Kweli nimewaka. Si unataka niongee hivyo? Nimewaka eh. Na dawa natumia. Kwa usijali. Mbona maisha ni easy sana? Alokuambia eti anaowaka anakufa ni nani? Eh? Nitakupeleka mimi napochukua dawa, sema kwa kuwa ni maskini utameza vidonge. Huna uwezo kutumia dozi na utumia mimi. Alafu sasa ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili utakuwa ushakufa. Tena toka! Kwa vipi? Ndio maana sitaki mimi kusaidia saidia maskini kama nyie. Shanipotezea mudi yangu kabisa. Tena wewe jiandae na kesho utaondoka hapa nyumbani kwangu.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu. Ulinivaa kama vazi ukalitupa barabarani, lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Simu ikalia usiku wa manane, ukanidai ni kazini umechelewa, lakini harufu ya mtu mwingine iliniambia ukweli kabla ya machozi. Marafiki walioni mimi nilikataa, nilitetea kila kosa ulilofanya. Leo nikiangalia picha zako, naona uongo uliofunikwa rangi. Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu.